Aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya Simba kwa sasa ni mtaalamu wa ufundi wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Juma Ramadhani Mgunda. Ameweza kutoa mtazamo wake baada ya Simba kuweza kuondoshwa katika michuano ya African Football League. Mgunda ameweza kusema nini? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kupitia Mwanaspoti, Mgunda ameweza kusema maneno haya, mimi nayanukuu: Simba imeiheshimisha nchi kutoa sare mbili mfululizo tena dhidi ya timu namba 1 kwa ubora Afrika sio jambo dogo. Kila mmoja ndani ya Simba ametimiza wajibu wake, licha ya kwamba mwisho wa siku kanuni zimeamua matokeo. Kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki, kila mmoja anastahili kujivunia hiki kilichofanywa na Simba, kwani timu yetu imeonyesha kuwa haikuwa bahati mbaya kuchaguliwa kati ya timu 8 shiriki katika mashindano haya makubwa kwa mara ya kwanza. Hili ni jambo la kupongezwa. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mgunda. Mgunda akiweza kupongeza kuanzia mashabiki, wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Robertinho, ya kwamba ni jambo la kujipongeza na Simba imeweza kuiheshimisha nchi. Na akaendelea kusema kwamba Simba imeweza kuonyesha ni kwa nini imeweza kuchaguliwa kuwa miongoni mwa timu 8 barani Afrika ambazo zimeweza kushiriki michuano ya African Football League. Mtazamaji wa Best TV, hiyo ni kauli ya kwake kocha Juma Ramadhani Mgunda ambaye aliwahi kuwa kocha klabu ya Simba, kwa sasa ni mtaalamu wa ufundi. Je, mtazamaji, nini maoni yako kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuizungumza Juma Mgunda? Je, maoni yake yako sawa ama la? Niandikie na wewe maoni yako hapo katika sehemu ya comments.